Moja kati ya mzigo ambao unapendwa zaidi na watoto ni huu hapa ambao unaitwa We Can Be The Hero. We Can Be The Hero ni moja kati ya mzigo pendwa sana kwa watoto, na huu mzigo unaeleza kisa kimoja cha huyu jamaa ambaye anaitwa The Shark. The Shark ni jamaa ambaye ana nguvu za ajabu sana na alikuwa ametoka nje ya dunia. Alikuja duniani ili mradi kuweza kutawala. Sasa wazazi wa hawa watoto waliweza kupambana na huyo mtu anaitwa The Shark, ila mwisho wa siku wazazi wote walitekwa wakafungiwa sehemu. Kwa hiyo The Shark akabaki bado anatesa hii dunia. Sasa hawa watoto kwa kuwa walikuwa wamezaliwa na uwezo wa ajabu, wao walikuwa hawana shida, wakaamua wajiunge waende wakapambane ili mradi kwenda kuwasaidia wazazi wao ambao wametekwa. Hawa madogo usiwaone hivi hivi, hawa madogo ni madogo wenye nguvu za ajabu sana, na kila mmoja ana nguvu yake, yani usimuone kama alivyo. Hapa walikuwa wanaangalia jinsi wazazi wao walivyokuwa wanapambana kupambana na huyo jamaa kiasi kwamba wazazi wao wote waliweza kutekwa. Sasa hawa madogo wako tofauti tofauti, na kila mmoja basi ana nguvu yake. Kila mmoja na nguvu yake. Kuna dogo anaweza kucheza na maji, kutengeneza maji. Yani kila mtu ana nguvu yake ambayo amezaliwa nayo. Yani kila mmoja yuko hivi hivi. Kuna mwingine anagandisha vitu, kuna mwingine ana nguvu, kuna mwingine anakipiga kelele watu wote mnaganda. Yani kila mmoja alikuwa na uwezo wake. Yani walikuwa na uwezo wa ajabu sana. Na kuna huyo dogo anaitwa amevaa miwani. Huyo dogo naye ni hatari sana. Unaambiwa akivaa miwani anakuwa na nguvu kama simba. Anaweza kukamata hata watu wazima wote akawabwaga chini. Sasa watoto wakaamua waungane, waende wakapigane kutetea wazazi wao au kuokoa wazazi wao ambao tayari wameshatekwa. Sasa walikuwa katika shule moja ambayo shule ya mafunzo, tunamwona udogo mwenye shingo ndefu akaanza kuleta michezo na yeye. Ila shule alikuwa anajifunza kwamba jinsi gani ya kuweza kutumia nguvu zao ili mradi kwenda kupambana, kwenda wakasaidia wazazi wao. Baada ya kujifunza kwa muda mrefu sana jinsi ya kutumia nguvu zao, madogo akawa ameiva. Sasa muda unaofuata ni kwamba madogo waingie kwenye mission, waingie wakasaidie wazazi wao. Yaani unaambiwa walipitia mafunzo mengi, na ukiangalia madogo ana nguvu za ajabu. Kwa hiyo mafunzo yakuwa magumu sana kwa sababu hata wao wenyewe wanajiweza, yani sio hapa hapa, yani ni watu ambao wakisimama wanapiga kweli mkono. Na huyu jamaa ambaye anajiita The Shark na mwenyewe sio kipolepole, kwamba ni mtu ambaye anayaweza kweli. Sasa madogo baada ya kumaliza mafunzo akawa ameungana na wanajiita wenyewe The Next Generation, wakaamua waingie sasa kwenye mission. Wameingia kwenye mission, wanaenda kwa jamaa ambaye anaitwa The Shark, wakakutana na mabouncer eti wamewazuia madogo asiingie kwa sababu ukiangalia ni watoto wadogo sana. Huyu dogo akasogea mbele, akamkwida jamaa mmoja, akamwangusha chini na akamtuliza. Yani unaambiwa hadi majamaa wote wakashangaa kwamba dogo mdogo, ila kichapo chake anachokitembeza huwezi ukaamini. Na unaambiwa watoto wana uwezo mkubwa sana, yani akikupushi tu unaanguka pembeni. Sasa kuingia kwenye misheni yao, wakaingia chumba kimoja, akashangaa amezingirwa na mabouncer wakubwa, afu milango yote imefungwa, yani madogo hawataki kuchomoka. Ila tukumbuke hawa madogo wana nguvu za ajabu, yani hawakuja hivi hivi. Tunasemaga kwamba mjini mtu akuja hivi hivi. Kwa madogo alikuwa anajua nini kinachoendelea na nini kinachofanya. Mmoja alipiga kelele, alivyopiga kelele bouncer wote walinyanyuka juu, yani wote wakabaki wanaelea. Sasa hawa madogo akatumia mabouncer wote kama ngazi tu, yani wakafanya kama wanapanda kwenye ngazi vile kwa babake, ili mradi kuweza kufika sehemu ambayo wameitarget na kuweza kummaliza huyo jamaa anaitwa The Shark. Kwa nini ameweza kuwateketezea wazazi wao, na wao wakasema hapa lazima wazazi wetu wakomboke. Kwa madogo akapita juu, yani kama anapandisha ngazi, kumbe ni watu. Na huyu mmoja mwenye ambaye anaweza kuvutika akawakamata wenzake naye akawavuta juu, yani unaambiwa madogo alikuwa wako fasta sana. Wakaweza kupita hii hatua ya kwanza kumfikia huyu jamaa The Shark. Wakaingia stage 2. Tukumbuke huyu jamaa The Shark kwamba ana maabara yake kubwa sana na ina walinzi kila kona. Kwa hiyo madogo ni kama wanaingia, yani hawajaingia kiholela holela, wameingia ili mradi waweze kumtarget. Kwa walipofika sehemu nyingine wakawa wanakutana na mitihani ya kila aina, kwa kuwa madogo amesha reunite, yani wameungana. Kwa hiyo hawakujali chochote ambacho wanakutana nacho, na kila jambo ambalo wanakutana nalo basi wanapambana nalo. Na huku kuna dogo mmoja ambaye alikuwa anapiga mkono vibaya, na kuna huyu dogo unaambiwa ni yeye anachapa, yani anatembeza kipigo kipigo kweli, sio mdogo mdogo, yani mtoto mdogo, ila mkono wake unaambiwa una kama kilo 200 hivi, unaambiwa yani sio kipolepole. Baadaye walikamatwa, waliweza kutaitiwa, akabaki udogo mmoja ambaye alikuwa yeye ana miwani. Dogo wa miwani huyu naye alikuwa bado hajataitiwa. Kumbuka jamaa The Shark yeye alikuwa anaweza kutengeneza madude mbalimbali, yani yeye alikuwa anatumia uwezo wake kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo huyu dogo akaamua kwamba afight, ambaye alikuwa dogo mdogo mdogo anapenda miwani sana. Akafight kiasi kwamba wakafika sehemu akaweza kuwakomboa baadhi ya wazazi wao. Kwa walivyoweza kuwakomboa wazazi wao, madogo walikuwa wametisha zaidi, kwa kuwa mission nzima walikuwa wameimaliza. Unaambiwa this kitu kinaitwa We Can Be The Hero.